Yeah. Hello guys, this is your boy Mr. Jose. Nimekuja tena by the way, tuliwaambia ama niliwaambia hii show, this channel lazima haitakuwa inaboeka by the way. Nitakuwa nawaletea vitu kali kali, nitakuwa nawaletea watu wa noma. Unakuwa unasikia by the way, nimekuletea mtu mwenye akiongea kitu hapa, pia wewe una get educated by the way. So leo ama kutoka leo nataka niwaletee vitu kama ama watu ambao ama niwaletee vitu tofauti. So si ile ya kuboeka au sijui show ni gani. Na pale by then niliwaambia muwe mna comment, huu unasema maybe next time tunaweza taka utuletee hii ama kuna hii story ya huyu mtu tunaweza taka kumjua. So mimi naenda ninamtafuta. Okay, kwa this time nataka kuwaletea show ingine kali ama story ingine kali sana. Hey, leo niko na young man, talented boy. Jamaa bado ako shule lakini ako na talent na ameanza kukulia talent yake already. Okay, ni vitu tumeona zimeanza kufanyika huku chini nini nini, but wacha tusikie story ya huyu jamaa, tusikie vile anataka kufanya, kwa sababu pia venye tumekaa na yeye tukabonga na yeye hivi, nimeona tunaweza kuwa na ka story, tunaweza kuwa na venye tunaweza fanya mambo mbili tatu kwa hii channel na viewers ama nyinyi ma audience mweze kusaidika by the way. So he's a young guy mwenye ako na talent, talent ni ya muziki. So wacha niwaguzie hii story kidogo kabla aingie hapa hivi. So story yenyewe atakuwa anatuambia kuhusu hiyo music yake, venye alianza, so far venye inamsaidia na venye anaipangia. So pia kwa hii channel tutakuwa na section ama tutakuwa na ile part tutakuwa tunawaletea music na kuwafunza story za music. Kama unapenda kucheza guitar, tutakuwa tunakufunza hapa for free, unakuja tu tunakufunza by the way, juu ni jamaa mdogo hivi lakini ako na talent, so anaweza pia tufunza. And then tutakuwa bado na hiyo ni nyingine ya guitar, drum set, but juu bado wameniambia, so unajua sasa kuna wale wengine ako nako ka clue ka age yake wenye wanafanya hizo vitu. So tutakuwa na zote hapa hivyo, tunafunza guitar, tunafunza keyboard, tunafunza kila kitu. Wewe ukikuja kwa hiyo YouTube channel unakuja unaona, unasikiza wimbo, unajibamba. Pia unajibamba kwa unapendaga ku nini, kujua kusoma, unaweza follow hapo, na pia unaweza tufikia, unaweza tu reach out, tutakuwa tunaweka details zetu hapo hadi namba. Juu by the way hata ameanza ameniambia anataka kuanza kufunza. So atakuwa anafunza, maybe unataka kufunzwa, unakuja pale hivyo. So you guys keep tuned, tunakuja hapa hivi niwalete guys.
Yeah, guys.
Tumekuja sasa, jamaa yuko hapa hivi sasa, tunataka tumuintroduce, atuambie majina yake, atuambie alianza lini hii maneno ama hii ni aje anafanya na maybe venye ana plan na hii talent. By the way, juu ukisikia hapa hivi, sijui kama ni mimi nasema tu, lakini I know guys, even you mtakuja kuniambia hii kama sio talent. Kwangu mimi nimesema hiyo ni talent 100%. Unajua kuna hizi vitu unaendaga unajifunza pale nini nini, so tunaweza kujua. Yeah, sasa wacha tusikie, to let hear from him. Yes man.
Mi kwa majina mnaweza niita Mose the Young Man Guitar. Hiyo ndo jina sahii natumia.
Hiyo ndio jina ya usanii.
Hiyo ndio jina ya usanii. Lakini nikibadilisha nitawaambia kwa sababu hiyo jina sijaitumia sana.
Oh, ndio umeanza, haujakuwa sasa na ile jina umeunga kabisa yako.
Yeah. Mimi nilianza tu kupiga gitaa 2015. Nimepiga piga miaka kadhaa kama tunaweza sema hivi 7. Na ndo ujue gitaa inafaa unaweza chukua hata mwaka ama mwezi, lakini kulingana na commitment yako.
Okay, Mr. Mose, wacha tu so, nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ulianza kupiga guitar that is 2015. Maybe hiyo 2015 ulikuwa form gani, ulikuwa class gani labda hivi?
2015 nilikuwa primary school.
Oh, bado ulikuwa primary school.
Yeah, nilikuwa mdogo sana. Nilifunzwa na brother yangu. Aya anaitwa Kama. Yeye ni mkubwa kunishinda. Na yeye anaendanga show kubwa kubwa. Mi bado sikuwa nimeanza kuenda show. Saa hii nakulia tu ile tu ya chini chini. Juu hata mi si mkubwa vile. Bado niko high school na niko form 3.
Okay. Sasa Mr. Mose, umetuambia labda pale hivyo umefunzwa na yule brother yako mkubwa. So labda ni venye brother yako alikuwa anafanya, ulikuwa unahisi unataka kufanya hivyo, ama pia wewe unapenda muziki na unapenda hii mambo ya guitar?
Yeye siku ya kwanza alikuja na guitar. Akaweka hapo akaanza kupiga.
Mimi nikaenda shule, kufunga nikapata anapiga piga, nikachukua nikafurahia venye anapiga, nikachukua, nikaanza kuguza guza, sikuwa najua tu chenye napiga.
Mhm. Mhm. Ah.
Akakuja akaniambia kuna kitu inaitwa chords.
Mhm.
Akanifunza polepole, mwezi mzima nilikuwa nimejua, jua, lakini saa tukaendelea hivyo, sasa hii nimejua.
Mhm. Mhm. Okay. Okay guys, unasikia within one month huyu jamaa alikuwa ashajua kucheza. Nikikwambia kama sio talent unaweza kaa hapo hadi miaka 10 na hujaishika, unalala nayo hapo unajaribu kucheza hizo vitu. By the way, kuna vitu aliniambia sijui zinaitwa keys, sijui zinaitwa nini. So ataweza kutuambia juu saizi anaweza kusijua. So within one month huyu jamaa alikuwa amejua hizi vitu na bado saizi ako sawa. Atatuchezea hapa kidogo, tutaweza kusikia ile kitu maybe anafanya. So labda Mose nikuulize, kwa mfano kama saa hizi ukiwa pale shule hivi, uhisi kama kwamba maybe hujai, wakati wenye ulijua kabisa umejua kucheza guitar, umeifurahia na unaweza kufanya hii maneno, haujaihisi kama unaweza acha shule hivi uende ukatafute pesa kama bro pale?
Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima.
Mhm.
Kwanza nikiwa form 2 nilikuwa nimejihisi sasa ndo
Mhm. Mhm. Utasema wacha ikae.
nikasema sasa masomo acha ikae.
Eh.
Lakini nikaona acha tu niendelee.
Mm.
Nimebakisha miaka 2 nimalize.
Umalize tu. Mm. Oh, ni vizuri hivyo. By the way, ni vizuri kwa sababu unapata huku nje pia ni vizuri ukuwa umemaliza juu hata ukienda pale hivi kuna venye watu wanaweza though siku hizi tunasema kama pesa imeweza kuingia na especially talent, juu talent inakuwaga haitaki mambo mingi. Talent bora ni uipende na ukuwe persistent na ukuwe committed uweze kufanya maybe hiyo kitu yenye unapenda kabisa. So guys, tunataka kuingia pale hivi kwa music yenyewe. Maybe atucheze wimbo moja kama mbili hivi. So sijui kama uko na wimbo ya Kiswahili ama juu nimesikia unacheza hizi za Kikuyu for now. So sijui kama uko na wimbo ya Kiswahili ama pia ya Kikuyu. By the way, Kikuyu inaenda kuwa national language. So hiyo pia I think even our viewers ama watazamaji wetu wote wanaweza kusikia. So sijui utatuchezea wimbo gani, tuingie kwanza kwa wimbo kidogo ndio tuongee tuende tukimalizanga hivyo.
Mimi kwanza napiga nyimbo type zote.
Mhm. Mhm.
Na sikuwa nimeanza kujifunza nyimbo.
Mhm.
Nilikuwa nimeegemea kucheza guitar pekee.
Mhm.
Lakini sasa na yeye brother yangu akanichanua kidogo, akaniambia jifunze mpaka nyimbo.
Mhm. Yeah.
Nyimbo nimejifunza funza za Kiswahili, za Kiingereza, za Kikuyu niko nazo pia mingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndo nimeanza kujifunza funza hivi na naelewa elewa.
Mhm. Mhm. Sawa Mr. Mose, tunataka tuingie kwa wimbo. Sasa sijui utatuchangamsha na wimbo gani, wimbo any tusikie hiyo mkunyere, wanasemaga hiyo kuchuna guitar, tusikie sasa. Sasa unaweza tutuchangamsha na kawimbo kamoja tu hivyo. Hata mimi labda naweza kuwa mwanamuziki, naweza kusupport kidogo nikue hivyo kidogo. Sasa tunaweza tutuchezea wimbo moja.
Nitawachezea wimbo ya Kikuyu kwa sababu for now leo nime practice sana Kikuyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jana ilikuwa Kiswahili.
Mhm.
Acha juu leo nimeshinda Kikuyu, acha nipige tu ya Kikuyu moja.
Mhm. Twende nayo, twende nayo.
Nawe mwendwa Lucy, andu makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendaga makuone. Nawe mwendwa Lucy, andu makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra Lucy, mendaga makuone.
Yeah, unaweza shikilia hapo kidogo. So guys, unasikia hiyo guitar venye inachezwa hapo si mchezo. So tumeona vile tumeona venye tumeongea hapa hivi. By the way guys, nilikuwa nimewaambia sasa kuna venye pia mimi okay, tumekuja tukakaa chini tukaona tunaweza kuwa na hiyo idea kwa sababu already yeye amefika pahali anajua ama kucheza key zote ama anajua kucheza wimbo zote, anaweza kuflow na nyimbo zote. So tukaona it's a good thing kwa sababu kuna mtu yuko pale home, labda pia wewe unajua hata kama ni talent huwezi sema ati unaingia tu hivyo. Kutakuwa na ule mtu anakushika mkono, maybe anakufunza 1 2 1 2 na pia unaelewa hizi maneno. So tumeongea hapa na Mr. Mose na tukaona maybe tunaweza panga tukue tunaona tuone venye tunaweza kuwa na ka section, tunaweza kuwa tunaita mtu maybe kama ni hapa hivi ama tutakuwa tunapanga, watakuwa anatuambia, mtu anatuambia anataka kufunzwa guitar, so tukuwe na hiyo venye tunaweza wafunza, ama ni aje Mr. Mose?
Ni sawasawa tunaweza kuwa tukiwafunza, na ukiweza taka kunifikia, Acha nipatiane contact ya WhatsApp, unaweza ni message uniambie unakuja ndo nikuwe tayari.
Mhm. Mhm. Okay, kwa hiyo namba hiyo, okay, namba yako tutachukua, tutaiandika pale hivi wakiview ama wakitizama hii nini, so wataweza kuona namba yako pale hivi, ndio waweze kutufikia, watuambie maybe anataka kucheza guitar ama anataka kucheza gani. Juu tumewambia hata hiyo ingine mambo ya keyboard, unajua sasa ukuu umefika kwa hii nini ya music, tunajua kila kitu. Maybe siwe uko na keyboard lakini iko na mtu mwingine, huyo wa keyboard tutamleta pia next time, na pia huyo wa drum set na hizo zingine zote. So guys, tunataka leo tufikishe hapo, tumalizie na wimbo moja hapa hivi, tuende tukiendaga, ndio next time pia tukuje hapa hivi tuambie ni nini ingine tutakuwa tumewaletea mpya. By the way, tukikuja next time pia mimi nitakuwa najua kucheza hii guitar, ama niaje Mr. Mose?
Ndio.
Sasa maybe labda uko na pale hivyo, uko na YouTube channel, maybe uko na that is inaitwa aje, Facebook account, uko na hizo Twitter, uko na any ama bado hujafika hapo sana ndio unaanza anza hivyo?
Kwa Facebook nimejiita Mose Mjeshi. Lakini YouTube bado sijaingia, sijatengeneza channel. Nikitengeneza na inform.
Okay, so for now watafuata hii ndio tuweze kuwaelekeza huko kwingine. Kutoka hapa ndio watajua, wataweza sasa kukufuata kupitia namba, kupitia YouTube channel tutafanya nini. By the way, umesema for now uko form 3, so ni kumaliza unamaliza. By the way, unamaliza huu mwaka. So by next year utakuwa mraia huku nje. So guys, till next time, thank you for following. Also usisahau kusubscribe, also share, and also usisahau ku cling your bell hapo hivyo, ndio tukiwaletea kitu mpya ama kitu kali next time pia unakuja ama unakuwa unaiona kwa wakati. So thank you guys, till next time, bye bye.